Wewe mimi unijui, si ndio?
Blaza, mimi ndo mangu kwanza kuona na shaka watu wananipiga bazi za mgongo na ninanisukuma.
Eh. Lakini kumpelekea mke wangu taarifa wewe unanijua vizuri, si ndio?
Mimi nimekuwa
Sasa leo utanionyesha, utaniambia mimi ni nani?
kiwako gani? Eh, blaza, umekuwa tena wewe?
Utaniambia mimi ni nani? Kwa nini mke wangu unampea taarifa za kijinga kijinga?
Blaza, mimi mke kwa tena.
Kaa chini, sogea hapa.
Blaza, blaza, mimi nimekuwaje tena blaza? Mimi nimetoka zangu hivi nyumbani naenda hivi tena kutembea tu.
Unataka kuniambia ndoa yangu, si ndio?
Amna blaza, nimekuwaje tena?
Una uhakika?
Eh, blaza, mimi sijui na mama tele yote wala mke wako. Mke wako mwenyewe msimjui, natoka zangu nyumbani napita shangaa ananipiga bazi na nikalisha chini.
Nikuonyesha. Wewe unataka kupigana mimi? Nakuuliza unataka kupigana mimi? Si ndio? Sogea, unataka kupigana mimi nakuuliza.
Ndugu zangu Wanabugogo, habari za jioni. Mimi nimesimama mbele zenu kufungua kikao hiki, na pia pembeni kwangu hapa nina wageni waliokuja kwenye hiki kikao. Kuna mwakilishi wa mheshimiwa wetu mbunge Angelina Mabula, pembeni yake kuna katibu wake. Hivyo nawaomba kama kutakuwa na maswali na majibu watatoa wao. Asanteni.
Bugogo safi, wananchi ng'ara, makofi na vigelegele. Asanteni sana, nimefurahi sana wananchi wangu, nimewakuta mpo wa kutosha, isipokuwa wababa wameniangusha. Wababa mpo? Asanteni sana, kumbe mpo mpo eh? Asante sana. Nafikiri mimi sura yangu sio ngeni kwenu, ni mwakilishi wa Mheshimiwa Mama Angelina Mabula, mbunge wenu, si ndio?
Ndio.
Naitwa Mama Kazungu. Asante sana, nimefurahi sana kuja hapa kuonana na nyie. Lengo langu na dhumuni langu kubwa ni kuja kuchukua maoni yenu na mapendekezo ili niyapeleke kwa mama aweze akayafanyie kazi. Kwa hiyo nafikiri mpo tayari, niwakaribishe muweze kunipa maoni na mapendekezo ili tuweze kuyaandika, si ndio mama? Si ndio baba?
Ndio.
Asanteni sana, sina mengi ya kuongea zaidi na zaidi na zaidi, sipendi kuwapotezea muda. Nafikiri mnajua Mama Mabula kafanya nini katika wilaya yetu ya Ilemela. Kwa hiyo tutafanya na tutaongea yale ambayo tunaona mazuri na yale ambayo tunaona tuongezewe zaidi, tutayaandika pia ili tuweze kumpelekea na yeye atayafikisha mahali panapohusika. Asanteni sana.
Naona kuna mkono pale. Mama Esther.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Ninampongeza mbunge wangu Angelina Mabula kwanza kabisa kututengenezea zahanati yetu ya Karume. Wakina mama sasa hivi hatupati shida. Cha pili, tuna kituo cha polisi na maji pia naona tunaelekea kuyapata, ila nina ushauri kidogo. Naomba umshauri mbunge kuhusu barabara, umfikishie ujumbe. Kwa kweli wananchi wa jimbo la Ilemela kuna shida sana ya barabara, hususani Bugogwa. Tunaomba watufikirie na sisi kuhusu barabara. Ni hayo tu mheshimiwa.
Mama Kulwa, simama utoe maoni yako mama.
Asante ndugu mwenyekiti pamoja na meza yako. Mimi hoja yangu kubwa nilikuwa naongelea kwamba ndugu mbunge amefanya mengi mazuri na tunampa pongezi, lakini kina mama kama wa kijijini tulikuwa tunaomba mkopo. Tumekuwa tunausikia mkopo kwamba mama atatupa mikopo ili tujiwezeshe kijijini ili tuweze kuinua kipato chetu, lakini mpaka sasa ni kimya. Tunasikia mikopo lakini zinaishia kwa lengo wa juu. Kwa hiyo mama kama mama atufikirie sisi wakina mama wa kijijini ili tuweze kuinua uchumi wetu. Tunamuomba sana mama yetu, amefanya mengi mazuri na ataendelea kuyafanya. Tunamuomba kwa hilo mama wa kijijini atuinue Kiuchumi kupitia hiyo mikopo midogo midogo, tufanye ujasiriamali. Yangu ni hayo.
Tunashukuru kwa kuweza kuboresha michezo kama vile mipira ya miguu na mpira wa pete. Vile vile tungependa angeweza kuboresha tena michezo kama vile riadha, volleyball, basketball, kwa sababu kijiji chetu kimekuwa kina vipaji kama hivyo, lakini hamna sehemu za kuchezea. Vile vile mipira katika michezo ya football na mpira wa pete imekuwa michache. Tungependa angeweza kuongeza vifaa kama hivyo ili vipaji vikazidi kukua. Vile vile michezo ni ajira.
Kero yangu kubwa inayonisumbua mimi ni pale tunapokuwa tunatuma watoto wa kike mlimani kuchanja kuni. Wanapofika kule wanafanyia vitendo vya kubakwa mlimani, na pia tunapokuwa tunatoka mazingira nyumbani kuna wezi wanakuwa wanaiba. Japokuwa ulinzi polisi wanajitahidi, lakini bado tunazidi kuibiwa. Vijana wamezagaa, wamekuwa wengi, wanakuwa wanaiba vitu sana, redio zinaibiwa sana. Sasa tungeomba mheshimiwa tusaidie swala hilo ili tuweze kunusuru vitu vyetu. Tunaomba tuimarishiwe ulinzi shirikishi. Ndo hayo yangu mheshimiwa.
Asante sana.
Asante kwa kunikaribisha. Namshukuru sana Mheshimiwa Angeline Mabula kwa kutuletea kata yetu ya Bugogwa shuleni kompyuta za kutosha, alafu na zahanati yetu kutuletea usafiri ambulance, lakini ile ambulance haitoshi. Tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano atuongezee usafiri kwa pale Karume, maana iliyopo iko bize sana. Alafu kitu kingine, kwa upande wa kituo cha polisi hakuna usafiri. Askari waliopo wanahangaika, wakipigiwa simu kuna uhalifu umetokea Shibula, Kaenze ndogo, Mwakalundi, inakuwa tabu kuwafikia kwa sababu wanatumia pikipiki, hawana usafiri. Tulikuwa tunaomba mheshimiwa uwaletee kituo chetu cha polisi Igombe, utuletee usafiri wa gari, itakuwa rahisi kuwafikia mwananchi yule aliyefanyiwa uhalifu. Nilikuwa na hilo oni.
Asante sana ile mesa pale, mimi anatazama anapatia nafasi. Anashukuru sana ile mheshimiwa naitwa Angeline Mabula. Maendeleo yote anakuwa mzuri. Mimi anakuja hiki kijiji. Kitu kingine ila anashauri hii wananchi yote hii anazunguka hapa. Ubaguzi iko. Ila anasema Masai, toa ile shuka. Avo ile suruali aweke ile jinsi ingine. Mimi anadumisha mila. Wote wa Tanzania. Mimi anavaa ile suruali anapeleka wapi? Mimi anadumisha mila. Umeona? Ashauri kwamba wewe ile wa Tanzania kitu kimoja awe na amani. Hata ile familia yangu mama yoyo mimi atakuja huku. Na ng'ombe yote mimi ataleta atulie hapa. Kitu kingine ile ana haraka ya kuongezea ulinzi shirikishi. Mimi atakuwa nambari moja. Sawa? Mimi ataimalisha ulinzi, mimi atazunguluka yote, ulinzi atakuwa pakutosha, atakuwa na amani. Watu wote wataishi kama paradiso. Amarasama hii mwisa anapiga na asilimia. Kweli. Naona? Kwa hiyo amani atakuwepo, hapana shida. Maneno mengi haiko. Asante sana.
Asante sana Masai. Asante sana.
Fikisha hiyo ujumbe.
Tafikisha kabisa.
Kwa Angelina ile mama yetu.
Safi kabisa.
Haina shida.
Tumpigie makofi Masai. Inapendeza.
Kitu kingine mama tunampongeza kwa sababu ametuletea madawati katika shule yetu ya Bugogwa, lakini madawati yale hayatoshi. Watoto wetu wanakaa chini wengine, kwa sababu watoto wanavyoanza form 1 wanakuwa wengi kuzidi viti alivyoleta. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mama azidi kutuongezea madawati. Watoto wetu wanakaa katika mazingira magumu, wanakaa chini kwenye matofali. Kwa hiyo tunaomba mama aendelee kutuletea madawati ili watoto wetu wakae katika hali ya mazingira mazuri. Ndicho hicho kitu ambacho ninachokutuma ndugu mgeni rasmi, mfikishie mama ili kwamba Bugogwa wanahitaji, shule ya Bugogwa wanahitaji madawati yamepungua, japo kwa alileta lakini yamepungua, tunahitaji atuongezee.
Asante sana, andika hilo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuweza kunipa hii nafasi, na nahisi ni ya kipekee maana nilikuwa naingojea kwa hamu kweli kweli. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge Angeline Mabula, mbunge wetu, anafanya kazi nzuri, inaonekana kweli, sifa na pongezi, anastahili kupongezwa, au sio jamani?
Kweli.
Lakini sasa ni kabla sijasahau hili bwana, sijui kuna hii mambo gani haya sekta sijui nini nini, wana jinsia sijui nini nini na watoto pale. Hili swala la kuna ukatili wa kijinsia unakuwepo kabisa, unafanyika. Mtu anakuja from nowhere tu eti ana uwezo, anakuja anasema bwana, kuna watu, anachukua mabinti hapa, anasema akawasomeshe, atawasaidia, atawawezesha kielimu, lakini mwisho wa siku unashangaa mtoto ameolewa. Mfano mzuri ni huyu kwa mzee nani huyu mzee Jumbe, mzee Jumbe, marehemu mzee Jumbe. Alivyofariki tu hapa, binti yake yule kaolewa tayari sijui na nani. Sasa vitu kama hivi ningependa mheshimiwa mwakilishi, wewe ukamfikishie mama. Kiukweli ni swala ambalo linaniuma mimi binafsi kiukweli, hata na hawa wakina mama wamekaa hapa na wanaume wenzangu hapa, kiukweli linatuuma sana.
Kweli.
Si jambo zuri, tunaomba umfikishie, alifanyie kazi masuala ya ukatili wa kijinsia.
Kweli baba.
Huo ni unyanyasaji wa kijinsia. Ndoa za utotoni kwa kweli zikome.
Kweli baba.
Kiongozi bora ni yule anayejali, anayetimiza ahadi za wananchi katika muda mwafaka. Kuna mwandishi mmoja kitabu anaitwa Kenneth Okonkwo alizungumza kwamba if you want to get something which you want to get, you must first decide on what you're doing.